Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabb arhamna fa innaka bina rahim wala tu'adhibna fa innaka alayna qadir waltuf bina fima jarat bihi almaqadir anta ya maulana ala ma tashau qadir. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqaumil kafirin. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi ma'suma wala tad'a fina shaqiyan wala mahruma. Ij'al allahumma khayra a'malina khawatimaha wa khayra ayyamina yawma liqa'ik. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, la ilaha ma'ahu wa la ilaha ghayruhu. Qul law kana ma'ahu alihatun kama yaquluna idhan labtaghaw ila dhil arshi sabila. Subhanahu wa ta'ala amma yaquluna 'uluwan kabira. Tusabbihu lahu as-samawati as-sab'u wal ardu wa man fihin. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Innahu kana haliman ghafura. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa habibana Muhammadan Rasulullah. Ashhadu annahu adda al-amana wa ballagha ar-risala wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulma wa kashafa Allahu bihi al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fasalawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Ayuha al-ikhwatu al-amajid, usikum wa nafsi awwalan bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Ndugu zangu katika imani, ninakuhusieni baada ya kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kutii maagizo yake, kwani kufanya hivyo ndiyo mafanikio yetu kwenye haya maisha ya muda ya duniani na maisha ya milele ya akhera.
Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumba wakati hatukuwepo, ametuweka katika huu ulimwengu kwa muda, na lengo la kutuweka hapa akasema ni kutujaribu. Majaribio anayotupa ni kumtambua au kutokumtambua, kama alivyosema katika Qur'ani tukufu kwenye aya ya pili ya Suratu Taghabun, huwa alladhi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'minun wallahu bima ta'maluna basir. Huyo Allah anayetaka mumwabudie peke yake bila ya kumshirikisha ndiye aliyekuumbeni nyinyi, ni viumbe, lakini baada ya kuumbwa na mkakamilishiwa neema mlizopewa, kati yenu wamo wanaomkana muumba wao, hawana habari naye, wanategemea akili zao, pesa zao, elimu zao, ambavyo vyote hivyo ni neema alizotoa yeye muumba kukupa wewe baada ya kukuumba. Ulikuja hapa duniani hutambui chochote, humiliki chochote. Sasa kuna aliyowaumba wanamkataa, faminkum kafirun, kati yenu wapo ambao wanamkataa muumba wao, hawana mahusiano naye, hawajali amri zake wala makatazo yake. Wako wanajiendesha wenyewe kwa vipaji walivyonavyo. Wa minkum mu'minun, na kati yenu wapo wanaoamini, wanamfahamu muumba wao na wanaamiliana naye vizuri. Mchanganyiko wa aina hizi mbili za watu wote uko hapa kwenye dunia yetu sasa hivi. Makafiri na waumini tumechanganyika hapa, wazuri na wabaya sote tumewekwa hapa. Yanayojiri aliyetuweka hapa anayaona. Hiyo ndo sehemu ya mitihani yetu, na akatwambia wallahu bima taamaluna basiru, kuwepo kwenu hapa na mnayoyafanya Allah anaona kila kinachoendelea, kila mnachofanya. Haishii kuwa anaona tu kwamba kwa sababu hapa ni mahala pa mtihani, kwenye mtihani mtu haambiwi jawabu. Iko siku ya kuja kupewa matokeo ya mitihani yenu, huko ndo mtu atajua kwamba alifanya sawa au aliharibu. Ndugu zangu katika imani, Allah kwa kuwa asije akalaumiwa, watahiniwa wake kawapa maswali ya mtihani, akawapa na jawabu zake, akawanyima wakati, kujua wakati. Ni tofauti na mitihani yetu sisi duniani kwenye masomo tunayosomeshana. Tunasomeshana masomo yawe ya dini au ya dunia, lakini msomaji anasomeshwa masomo yake kwa kipindi fulani. Kwa kawaida tunasoma kwa mwaka mzima, mwisho wa mwaka tunafanyiwa mtihani. Kwa hiyo masomo wanasoma wanafunzi wote chini ya mwalimu anayewasomesha. Topic ndo zile zile, notes wote wameandika, kazi za nyumbani wamepewa, lakini kwa sababu patatakiwa papimwe wameelewaje masomo, unafanywa mtihani mwisho wa mwaka kuangalia ufaulu wa wasomaji. Na ukifanywa mtihani, mtu anaambiwa wakati, anapewa na maswali, anaambiwa karatasi ya maswali na maswali 10, unatakiwa ujibu maswali yote. Muda unaotakiwa kutumia kufanya mtihani huu ni saa 1.5 au masaa 2. Masomo yale ulishayasoma, maswali yanatokana na masomo uliyosoma, halafu na wakati wa mtihani wako unaambiwa.
Ni saa 1:30 au saa 2 utatumia kufanya mtihani huu. Halafu anakuwepo mkaguzi tu wa mtihani, invigilator. Hata ukiharibu majibu yako hakwambii. Huu ndo kwa mtihani wa masomo yetu sisi ya kibinadamu tunavyofanya. Lakini mtihani wa Allah aliyotupa, katupa maswali. Kwanza akatupa masomo yote yanayotakiwa sisi kuyafahamu, halafu akatupa maswali, akatupa na jawabu zake, halafu akatunyima kujua wakati wa mtihani. Yaani wakati wa mtu wa mtihani wake ni ule uhai anaoishi hapa duniani, na kila mmoja akapangiwa muda wake wa kukaa hapa. Mwingine miaka 15 anaondoka, hata kama alikuwa ana mipango yake ya miaka 50 ijayo, ukifika muda wake anaondoka tu. Mwingine anaweza akakaa zaidi ya miaka 80 mpaka dunia ikamkataa na watu wakamkataa, lakini anaweza akawa kakaa muda wote huo mrefu asiutumie vizuri, lakini masomo anayo kapewa, labda kayadharau na kayapuuza. Maswali kapewa, anayajua. Jawabu kapewa kwamba swali hili ukifanya hivi utapata hichi na ukilifanya hivi utapata hichi. Hii ni kheri, unasisitizwa sana ufanye, ndiyo itakayokutoa ukapata maisha mazuri siku zijazo. Hili ni shari, ukifanya hili utapata matokeo mabaya, utakaa kwenye adhabu siku zijazo. Haya yote Allah katuambia, lakini watahiniwa sisi, lile uliloambiwa baya, nafsi yako ikilipenda huoni usikii, unasema hili ndo chaguo langu. Na lile unaloambiwa hili ni jema, basi kwa sababu linakataliwa na wengi wanaofanana na wewe, na wewe unalikataa hata kama lina manufaa kwako. Ndo siri ya mtihani wetu hapa duniani. Kwa ajili hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala kaweka utaratibu tangu huko mwanzo wa ulimwengu wa wanadamu. Walipoanza kuwepo wanadamu, Allah aliwawekea viongozi wanaitwa ni mitume. Mitume ni viongozi walioteuliwa na Allah kuwasimamia wenzao na wawaongoze kwa muongozo wa Allah Muumba. Na tangu ulipoanza ulimwengu wa wanadamu, upinzani huu ulikuwepo. Huu faminkum kafirun wa minkum mu'minun ulikuwepo tangu huko mwanzo. Wengine walikuwa wanaongoka na wengine walikuwa wanapotoka, lakini walioongoka na wanaopotoka wamechanganywa pamoja kwenye dunia yao hii, wanafanya mitihani yao na wamekabiliwa na siku ya kuja kupewa matokeo. Sisi watu wa umma huu, mtume wetu ambaye ndo wa zama hizi ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kateuliwa kama walivyoteuliwa wengi waliotangulia kabla yake, katumwa afikishe ujumbe wa Mola wake kwa watu ambao ndo sisi, na jambo kubwa alilolilingania ni lile lile walilolilingania waliomtangulia kabla yake. Mtume alikuwa anapita katika mitaa ya Maka, anawaambia watu, ya ayuhannasu qulu la ilaha illa Allah tuflihu, qulu la ilaha illa Allah tuflihu, enyi watu semeni la ilaha illa Allahu mutafanikiwa. Mafanikio yenu yako katika kutambua maneno haya na kuyafanyia kazi. La ilaha illa Allah. Hapa ulimwenguni hayupo ambaye watu wanastahiki wamuabudie ila Allah, lakini watu maneno hayo wanayabeza, wanawaabudia wengine badala ya anayestahiki kuabudiwa. Ndugu zangu katika imani, Allah ameleta mwongozo wake kwetu. Mafanikio ya kila mmoja wetu ni kuishi kwenye maisha yake haya kwa kutekeleza huo mpango wa Allah, kuenda kwa mujibu wa huo mwongozo wa Allah. Ukiishi vingine kinyume na mwongozo wa Allah, utakuwa umeharibikiwa hapa na unakokwenda. Kwenye Qur'ani tukufu sura ya 18 aya nambari 103, Mpaka 106. Allah subhanahu wa ta'ala amesema, kamwambia mtume wake atuambie, qul hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala, sema ewe mtume, uwaambie watu ujumbe huu, sikujulisheni au hatukujulisheni wale watu ambao wapo duniani wametenda mengi, wana amali nyingi wamefanya, lakini hatimaye wakishaondoka hapa wamekula hasara kwamba zile amali zao hazikuwa na tija, hazitowasaidia. Kul, sema ewe mtume, hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala, hampendi tuwatambulishe watu ambao wametenda mengi lakini matendo yao yakaishia katika hasara, hayatowanufaisha. Yani inawezekana mtu katamka hiyo la ilaha illa Allah, lakini maisha yake yote hakuishi kwa mujibu wa la ilaha illa Allah, kaishi kwa mila nyingine, kwa tamaduni nyingine, kwa taratibu nyingine, lakini yeye kalewa sifa ya kwamba mimi ni Muislamu na pepo iko kwa ajili ya Waislamu, mimi ni mmoja katika hao, nikifa naenda peponi. Anafanya mengi yakiwemo kuhiji, kusali, kutoa sadaka, kufunga na mambo mengine. Lakini kuna wengine wanayafanya haya nje ya utaratibu au chini ya kiwango, halafu siku ya kuja kutathminiwa kazi zao zinakuwa hazina maana, hazina thamani. Kwa hiyo muda alipewa kazi au amali kafanya, lakini amali zake zimempeleka kwenye hasara. Maana hasara kwenye biashara ni kwamba mali ulikuwa nayo umeuza ukaingiza income nyingi tu, lakini halafu mtaji ukapotea, watu wanakwambia umekula hasara. Na kwa vigezo vya akhera ni kwamba time ulipewa ukaishi duniani kama walivyoishi wengine, ukafanya mengi yanayotakiwa, lakini mwisho wa siku unaambiwa mambo yako au kazi yako imekataliwa, haiko kwenye kiwango, imepoteza vigezo. Kwa hiyo ni nani ambao wanakula hasara? Na kama mnapenda kuwajua, mtawajuaje watu ambao wameishi duniani muda mrefu lakini kazi zao zikawa hazina manufaa? Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, ni wale watu ambao jitihada ya utendaji wao ya amali za hapa duniani ilikuwa imebezi katika faida na maslahi ya dunia yao. Anafanya anayoyafanya kwa sababu ya maslahi ya dunia, anafanya kwa ajili ya dunia yake au kwa ajili ya dunia ya watu wengine. Anawatumikia watu kuwajengea dunia yao, yeye akauza dini yake, akapoteza thamani ya amali zake. Qul hal nunabbiukum bil akhsarina amala, waambie hatukujulisheni watakaopata hasara kwenye kazi zao, kwenye amali zao walizofanya. Alladhina, hawa ni watu ambao dhalla sa'yuhum, sio kwamba hawakutenda, wametenda. Asayu ni matendo ya mtu, lakini matendo yao yamebezi fil hayati dunia, kwenye maisha ya dunia. Kipaumbele chao ilikuwa ni dunia yao. Wahum yahsabuna annahum yuhsinuna suna, wamefanya mambo kwa ajili ya dunia yao, hali ya kuwa wenyewe wanajihisabu kuwa wanafanya vyema. Wanafanya, lakini wanachokifanya kinapoteza utaratibu, kinapoteza thamani, hakiwi na maslahi na yeye. Siku ya kuja kupimwa na kupewa matokeo yake, anaambiwa wewe umefeli. Ulaika, watu hawa, alladhina kafaru biayati rabbihim wa liqa'i, ni watu ambao aya za Mola wao zilifika kwao, walisomewa hizi aya lakini walizikufuru, bimaana hawakutaka kuzitendea kazi. Aya inamuagiza jengine, yeye anafanya tofauti. Aya inamkataza jambo, yeye ndo analolifanya. Aya zipo, anazisoma au anazisikia, lakini kwake yeye inakuwa sio chaguo la kwanza.
Ulaika, watu watakaopata hasara, alladhina kafaru biayati rabbihim, ni wale ambao aya za Mola wao zikisomwa hata wakizitambua wanazikataa, hawazifanyii kazi. Waliqaihi, halafu wameambiwa duniani ni mahala pa mpito, safari yenu ni ndefu, kuna siku mnakoenda mtakutana na Mola wao. Wao hawakujiandaa na hilo. Kukataa au kukufuru kukutana na Allah ni kuto kujiandaa na siku yako ya Kiyama. Watu walioko hapa wanajiandaa na hiyo siku, lakini wewe unakuwa mzembe, hufanyi chochote ambacho kitakuwa na manufaa na wewe siku hiyo. Kwa hiyo akaambiwa mtu kuna kiyama huko, lakini kazembea, hakujitayarisha na siku ya kiyama. Kuna aya zinamuamrisha, zinamkataza, zinamuhamasisha au zinamuonya, hakuelewa chochote kwenye hizo aya, hakuamiliana na maagizo ya Mola wake. Ulaika alladhina kafaru biayati rabbihim wa liqa'i, hao ndio waliokufuru aya za Mola wao na wakakufuru siku ya kukutana naye, kwa maana hawakujitayarisha nayo, muda wote walioishi hawakujiandaa na hiyo siku. Fahabitat a'maluhum fala nuqimu lahum yawma alqiyamati wazna. Kwa hivyo hata kama wametenda mengi yanayoonekana mazuri, kwa kukosea utaratibu, hawakuwa na ikhlasi, hawakumcha Mungu. Habitat a'maluhum, matendo yao walioyafanya yanapoteza thamani yake, hayatostahiki kulipwa. Wala nuqimu lahum yawma alqiyamati wazna, na hatutowawekea uzito kwenye amali zao kwenye mizani siku ya Kiyama. Utakuwa mengi umefanya ndani ya umri ulioishi duniani, lakini umeyafanya nje ya utaratibu, umeyafanya chini ya kiwango. Ndugu zangu, ninawahusia kama ninavyojihusia mimi kuzingatia hili jambo. Sisi ni viumbe, yupo muumbaji wetu, tunatakiwa tuamiliane naye. Maisha yetu ya sasa ndiyo mtaji wetu wa kuja kupata malipo bora ya kutuweka pahala pema tunakokwenda. Dhalika. Sasa mtu mwenye matokeo hayo kaishi duniani muda aliyoishi mpaka kaondoka, mambo yake hayana thamani. Dhalika jazauhum jahannamu bima kafaru, kwa matokeo hayo malipo yao yatakuwa ni moto wa Jahannam, kwa sababu kile walichoelekezwa walikikataa. Watakhadhu ayati wa rusuli huzwa, aya zote nilizowatumia na ujumbe wa mitume wangu ambao waliwafikishia, walivichukulia hivi vitu ni upuuzi tu, si lazima, tuna vingine muhimu zaidi kuliko hivi. Aya wakaziweka upande na miongozo ya mitume wakaikataa, wakafanya kwa mujibu wa sakula, mazoea, mila za jadi na mambo mengineyo walioyakuta. Hata kama walikuwa ni Waislamu, amali zao walizofanya zitakuwa zinaishia katika hasara, waliyadhu billahi min dhalik. Ndugu zangu katika imani, pia Allah subhanahu wa ta'ala amesema kwenye sura ya 50 aya ya 16 na 17. Sura ya 50 ni sura Qaf. Anasema Allah, walaqad khalaqna al-insana, kwa hakika mwanadamu tumemuumba sisi. Yani Allah mwenyewe ndiye aliyemuumba mwanadamu, ndio mie na wewe. Usilipuuze ili suala, wewe umeumbwa na muumba wako yupo anakuona. Walaqad khalaqna al-insana, kwa hakika tumemuumba mwanadamu. Wana'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu, na tunayajua yale yanayoshawishi moyoni mwake, yanayompa wasiwasi moyoni mwake, maana vipaumbele vyake. Anathamini zaidi pesa kuliko thawabu, anathamini zaidi starehe kuliko faragha ya kuamiliana vizuri na Mola wake. Naalamu, muumba anasema tunajua ma tuwaswisu bihi nafsuhu, yale ambayo yanaushughulisha moyo wake, yale yanayoishughulisha nafsi yake. Hivi ni vipaumbele vyako. Nini wewe hapa duniani ndiyo malengo yako? Nini unachotamani? Allah anajua. Kila mmoja hapa ukimuuliza pesa ndo mpango mzima, starehe, anasa na mambo mengineyo.
Lakini huku upande wa kujua wajibu wake na majukumu kunakuwa kuko nil au zero. Idh yatalaqa almutalaqiyani, lakini akumbuke mwanadamu hayuko huru. Tumemwekea viumbe wanaomonita shughuli zake, viumbe wanaorekodi matendo yake. Mutalaqiyani ni malaika. Allah amesema in kullu nafsin lamma alaiha, in kullu nafsin lamma alaiha hafiz, kila mtu nimemwekea viumbe wanaohifadhi matendo yake. Aya nyingine nasema wa inna alaikum lahafidhin kiraman katibin ya'lamuna ma tafalun, nyinyi msijione mko huru, mmewekewa viumbe ingawaje hamuwaoni, wanaohifadhi kila munachokifanya. Ni waandishi wa Allah watukufu, waadilifu, hawafanyi makosa wala hawapendelei. Ya'lamuna ma tafalun, wanayajua kila mnayoyafanya, bimaana wanayaripoti kwa maandishi. Kwa hiyo ya aya katika sura ya 50 inasema idh yatalaqa almutalaqiyani, wanapopokea wapokeaji wawili wa kazi zenu mnazofanya hapa, anil yamini wa anil shimali qaid, mmoja yuko upande wa kulia, mmoja yuko upande wa kushoto. Hiyo ndo ofisi yao, wamekaa hapo. Hawa kila mtu kati yetu anao wake, hawamfanyii kazi mwingine. Siku ukifa weye, Allah anajua hawa wapi anawahifadhi. Muda wote utakaokuwa barzakhi, hawa shughuli zao za duniani zimemalizika, waliwakilishwa kwako. Kila mtu ana wake. Siku ya kufufuliwa watu, ukitoka kaburini, unao hawa wanakwenda kukamilisha kazi yao ya kutoa ripoti waliokufanyia wewe kazi hiyo siku ya Kiyama. Idh yatalaqa almutalaqiyani, wanapokutana kwa kupokea kazi zenu, hawa wapokeaji wawili, anil yamini wa anil shimali qaid, mmoja kulia mmoja kushoto, wamekaa. Ma yalfidhu min qawlin, binadamu yoyote hatoi lafdhi au tamko kinywani mwake, illa ladaihi raqibun atid, isipokuwa tamko hilo litapokewa na mmoja kati ya hawa wapokeaji wawili, litachukuliwa na raqib au litachukuliwa na atid. Mmoja kazi yake ni kuripoti au kurekodi mema yako tu. Hapa Allah katumia neno min qauli, lakini inaakisi au inawakilisha na mambo mengine yote. Sio kwamba hawa kazi yao wanarekodi maneno unayosema tu, wanarekodi kazi zako zote, amali zako zote. Mmoja kazi yake ni nzuri tu, anaziweka kwenye faili. Mmoja kazi yake ni kurekodi mbaya tu, anaziweka kwenye faili. Na kila mmoja kati yetu ana mafolda mawili, moja liko kwenye sijin la maovu na moja liko kwenye illiyin. Kwa hiyo ripoti ya mtu ya mambo mazuri inakwenda kwenye folda mbali, na ripoti ya mtu kwenye mabaya inakwenda kwenye folda jingine, moja la peponi, moja la motoni. Siku ya kufufuliwa, wakipewa watu madaftari yao, kunafanywa tu compilation ya yale mafaili yako kwa ujumla. Mafaili yote ndio yanawekwa kwenye folda hilo. Mafaili yako yote yanafanyiwa compilation, mazuri yako na mabaya yanachanganywa, yanatengenezwa kitabu. Kitabu hichi ndio utakachokuja kupewa wewe siku ya Kiyama. Kina kila jambo lako na hutolisahau hata moja. Sasa hivi duniani tunafanya tunasahau, lakini siku ya Kiyama ukifufuliwa, akili yako itakuwa full charged, unakumbuka kila jambo. Ma yalfidhu min qawlin, binadamu halimtoki hata neno moja kinywani mwake, illa ladaihi raqibun atid, isipokuwa mbele yake tamko atakalotamka litarekodiwa na raqibu au atid. Kwa hiyo orodha ya hatua unazotembea kwa miguu yako siku ukifa zishaandikwa, zinajulikana katika uhai ulioishi ulitembea hatua ngapi. Orodha ya maneno uliotamka ulipokuwa uhai, siku ukifa yanajulikana maneno yote uliotamka. Rekodi ya matumizi ya macho, masikio, pua na kila kitu ipo kwa maandishi. Uliangalia nini na nini, vizuri viko kwake na vibaya viko kwake, vimewekwa kwa utaratibu mzuri tu. Anakumbushwa mwanadamu mwenye imani Kwenye kitabu cha wahi, muongozo wa Mola wake, asiwe mzembe, anufaike na mafunzo haya. Ayuha al-ikhwatu al-amajid, inna Allaha tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi al-muhtadun wa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Fa amma man tagha wa athara al-hayata ad-dunya fa innal jahima hiya al-ma'wa. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najata at-taibin. Wa qala al-habibu al-Mustafa albirru la yabla wadh-dhanbu la yunsa wad-dayyanu la yamut i'mal ma shi'ta kama tadinu tudanu. Wa qala aidan kullu ibni adama khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun. Wa qala aidan ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba.